Naam, karibu tena mtazamaji na mfuatiliaji wa Kismaty TV. Jina langu ni Mchele the Great. Karibu tuweze kuhabarishana habari mbalimbali za michezo. Na story ambayo nakusogezea muda huu ni story kuhusu Simon Msuva, ambapo tunafahamu alikuwa yupo nchini na alikuwa na sitafahamu na klabu yake ya Casablanca, ambapo alirudi na aliachana na timu hiyo kwa madai ya kwamba walikuwa hawamlipi na madai ya kimshahara. Lakini story ambayo ipo ni kwamba Nabi sasa amemvuta Msuva Yanga na ametamani sasa kupata saini ya striker huyo Msuva ambaye tumeona amekuwa na mwendelezo mzuri katika timu ya taifa ya Tanzania. Tumeona amefunga hivi juzi hata katika mechi ya Samakiba na mechi ya Samakiba ambapo ilikutanisha mastaa mbalimbali wa ligi kuu Tanzania bara, lakini ilikuwa ni mechi ya hisani ambapo alikutana Samatta na Alikiba na tuliona Msuva aliweza kufunga, aliweza kuifungia timu yake ya Alikiba ambapo alikuwa kwenye timu Kiba. Lakini Simon Msuva yupo nchini tangu mwaka jana baada ya kuzinguana na timu yake ya Wydad Casablanca ya Morocco na kupelekea FIFA kuingilia kati. Sasa issue ambayo ipo ni kwamba klabu ya Yanga na Africans juzi Nabi amepeleka ombi kwa viongozi wa Yanga na Africans akitaka saini yake. Ila juzi ile alifunga mabao mawili kwenye mechi ya hisani ya timu ya Samakiba na kuiwezesha timu ya Kiba kubeba ubingwa wa msimu huu kwa penati. Kumbe kocha wa Yanga Nasreddine Nabi alikuwa akifuatilia dakika zote za mchezo zilizoisha kwa sare ya bao 3-3, kisha kupigiana penati kwa kuweka wazi kuwa kama kuna jina la mchezaji mzao limesalia katika kikosi chake, basi ni Msuva anayetamani awe naye. Akizungumza na Mwanaspoti, Nabi alisema kuwa anatamani kuongea na mshambuliaji mmoja mzao, lakini kiu yake kubwa ni kwa star huyu aliyekuwa akipiga na kung'ara na Yanga kabla ya kutimkia Difaa El Jadida ya Morocco kisha Wydad Casablanca. Nabi alisema anatambua Msuva ana changamoto ama mgogoro na mabingwa hao wa ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, lakini kama bosi wake wanaosimamia usajili watamfungia kazi, wanaweza kunasa saini ya Msuva. Na mnukuu Nabi alisema kwamba anahitaji mshambuliaji mwenye kujua kufunga na kasi. Nipo hapa Tanzania kwa kuna wakati ni jambo zuri kuendeleza wachezaji wa taifa hili, natamani sana kufanya kazi na yule Msuva, yani Simon Msuva, alisema Nasreddine Nabi. Lakini pia Msuva juzi kipindi anahojiwa alisema kwamba timu zote Simba na Yanga, yani timu zote kubwa za hapa Tanzania zimemfuata. Kwa hiyo akasema atatoa majibu wapi atapokuwa. Kwa hiyo tunaona ni wazi kwamba Msuva tayari kuna timu ambazo zimemfuata na muda sio mrefu atatangaza wapi atajiunga. Lakini wanaonyesha nia kubwa kumtaka ni Yanga na Africans ambapo ilikuwa ni timu yake ya zamani. Swali linakuja ni wapi atatua? Atakuwa ni Msimbazi ama ni Yanga, timu yake ya zamani, au ataenda kwa mabosi wa Simba Sport Club? Tuendelee kuona na endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za michezo zaidi. Jina langu ni Mchele the Great. Kama hujasubscribe basi ni muda wako huu kusubscribe na kulike, lakini pia ukipendezwa sana share na tufollow katika mitandao ya kijamii kama Kismaty TV, Instagram pamoja na Facebook.